Wiki mbili zilizopita nilikwenda huko kusini Ruangwa, nako wamesema wameathirika. Kesho kutwa nakwenda Kagera, nako pia najua hicho kilio kipo. Kwa nini kilio hiki? Ni kwa sababu tulipata mvua nyingi za kuanzia mwezi Novemba mwaka jana. Mvua zimenyesha zikawa kubwa mpaka mwezi Mei mwaka huu. Na wote mnajua mafuriko yaliyoingia nchini yakaharibu barabara, mpaka barabara kuu za TANROADS zilikatwa, madaraja yaling'olewa nchi nzima. Tukalazimika kuvuruga bajeti yote, ikawa haitoshi bajeti ya ujenzi, tukachukua na wizara nyingine zote fedha kwa ajili ya kurudisha angalau miundombinu ile iweze kuwezesha wananchi wapite na wafike upande wa pili waendelee kupata huduma. Kazi hiyo tumeifanya na tunaendelea kuifanya kwa sababu barabara zilizoharibika mpaka vijijini. Kigamboni, ni kweli kilio chenu ni sahihi, kwa sababu ni eneo ambalo pia hata maji yako juu juu. Kwa hiyo mvua kidogo mafuriko, mvua kidogo kumejaa, lazima barabara zitaharibika. Nataka niwape faraja, serikali yetu imeendelea kutenga fedha na kuzileta halmashauri zote nchini kwa TARURA, mikoa yote kwa TANROADS, ili TANROADS na TARURA wajikite kurudisha miundombinu na kuimarisha miundombinu hiyo kabla msimu ujao wa mvua, ili Watanzania wapite, waende wakafanye shughuli zao, waende wakapate tiba, waende wakafanye biashara zao. Tutakachozingatia ni kuwezesha barabara kupitika. Swala viwango sasa tunatulia. Barabara hii kwanza watu wanapita ndio, hata kama ni vumbini, hata kama ni kwenye changarawe. Sasa tunajipanga kwenye ujenzi wa lami, na hasa kwenye manispaa kama Kinondoni, Kigamboni, Ilala, Temeke. Hili ni jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara. Kwa hiyo tunafanya hayo kwa kutenga fedha za ujenzi wa lami. Ndugu wananchi, uzuri wa mkoa wa Dar es Salaam una mradi ule ambao tunafanya kazi pamoja serikali na Benki ya Dunia, DMRPC, DMDC. Huo huo uko hapa. Ule mradi una awamu ya kwanza na awamu ya pili. Huku Kigamboni barabara ambazo ziko kwenye mradi ule, awamu ya kwanza ni barabara za Mizimbini shule ya msingi, barabara ya Fulu Shangwe, barabara ya Kibada Plot, barabara ya Gofingo mpaka Shangwe na Lingia mpaka Nyankwale. Hii awamu ya kwanza ya mradi huo kwa kiwango cha lami. Awamu ya pili inaenda kwenye kata za Vijibweni na Somangila, kwenye barabara za Dege, Mbutu, Atani, Dege, Machawa, Njama, mtaa wa maji mpaka Posta, barabara ya Urasa, barabara ya Mzee Msomi, barabara ya Polisi, barabara ya Pikoli, ziko kwenye DMDP. Hizi ni za mradi maalum. TANROADS nikimuita hapa atawaambia barabara zake zile ambazo ameanza sasa na zile ambazo ziko kwenye mpango. TARURA na yeye tumempa mgao wake. Lakini nataka niwakumbushe meneja wa TANROADS na TARURA, nimetembea Kigamboni sijaona mlingoti hata mmoja wa taa barabarani. Kigamboni inabaki kuwa ya giza, na huu ni mji na hii ni manispaa, na hili ni eneo linalokwenda kwenye ufuko wa pwani. Lazima tuwe na mwanga Kigamboni, mchana iwe mchana, usiku iwe mchana. Tulishasema na nasisitiza, miradi hii yote inayokuja, mnapotangaza zabuni, weka na taa kutoka mwanzo wa barabara hiyo mpaka mwisho wa barabara hiyo, ili unapojenga na lami mwisho anamaliza na taa, ili Kigamboni iwe nyeupe wakati wote popote unapokwenda. Halmashauri na nyie, eneo hili ni lenu. Mkurugenzi, unajua maeneo muhimu na hasa yale maeneo ya kibiashara, mitaa ya maeneo yako yote, zile senta zako zote za kibiashara zile, Barabara zinazoingia na kutoka, hata kama ni mita 100 100, weka taa za sola ambazo gharama yake ni rahisi, na wewe unapata bilioni 17 kwa mwaka. Nguzo moja ya taa shilingi milioni 2 tu. Una bilioni 2 ngapi unazoshindwa kuweka taa kwenye mitaa muhimu? Unajua kuna vitu ambavyo ni rahisi hata kuvitekeleza. Mmeshaanza kukusanya fedha Julai mpaka Septemba, si ndio? Fedha unayo huko wapi? Kwenye senta kubwa. Wewe si unaiona senta hii? Hakuna taa hata moja. Mpe kisemeo kwanza. Nataka miji ipendeze. Unapita mchana panapendeza, usiku panapendeza, usalama wa wananchi wa uhakika kwa sababu ya mwanga. Hebu niambie, unaanza wapi na shilingi ngapi umetenga? Nataka ujenge mpaka lini? Niambie mwenyewe ili siku ya mwisho mimi nije hapa nije nione taa zangu kwenye barabara. Haya, karibu. Mrekebishie hicho kiseme bwana. Asije akasema haina isemi.
Halo, halo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa ninakubaliana na maelekezo uliyoyatoa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona hoja ni ya msingi na mimi naomba nitoe ahadi hapa hapa. Tutaanza na senta ya Kibada, tutakwenda na senta ya Mji Mwema, tutakwenda na senta ya Geza Ulole, tutakwenda kuiangalia pia senta ya hapa Maweni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukianza na maeneo haya, nitakwenda kuwaomba waheshimiwa madiwani angalau tuanze hata na shilingi milioni 50 ili tuweze kuanza majaribio haya ili wananchi hawa waweze kuona matunda.
Mkurugenzi, mkurugenzi, mkurugenzi.
Naam.
Milioni 50 hazitoshi. Na wala usienda kuwaomba madiwani. Madiwani wako hapa, tumewapigia kura sisi hawa wamesimamia maendeleo yetu. Mimi nimesema tunataka tuone taa kwenye maeneo ya kibiashara. Hao madiwani wapo toka enzi hizo kwenye halmashauri, walikuwa hawajasema, ndio tunasema tunataka taa.
Mheshimiwa,
Labda uniambie nguzo 50, kwa sababu nguzo moja hapa, ya pili mita 30, ya tatu mita 60.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo angalau unaweza kufika mbali kidogo.
Sawa.
Ongeza hela.
Nakubaliana kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hesabu za haraka haraka nikiweka nguzo 50 maana ni milioni 100. Kwa hiyo hilo nitakwenda kulifanya, na kwa sababu waheshimiwa madiwani wameshapokea maelekezo yako, naamini hakuna watakao kwenda kupinga.
Ndio.
Naomba kuwasilisha.
Diwani hawezi kupinga kwa sababu hizo milioni 50 ulizotenga sio zangu mie, ni za wananchi hawa ambao wamelipia kodi. Sasa umeacha kisemeo kabla hujamaliza maneno. Unaanza kuweka taa lini? Mwisho lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako nimeyaelewa na kwenda kuanza kufanya mabadiliko ya fedha za matumizi ya bakaa ambazo tulikuwa bado hatujazifanyia kazi, nitazielekeza kutekeleza haya. Kwa hiyo kwa maelekezo haya, manake leo tuko kwenye mwezi huu wa 10, amini mwezi wa 10 huu, kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa 11 tutakuwa tayari tumeshaanza kufanya kazi, kwa sababu kutakuwa kuna taratibu pia.
Kufikia tarehe 15 mwezi wa 11. Sasa wewe umejibana, mimi nakuongezea siku mpaka tarehe 20.
Asante sana, nashukuru sana.
Maanake usije akasema oh zilikuwa kidogo oh na nini, umesema mwenyewe, lakini nimekuongezea siku 5 zaidi mpaka tarehe 20 mwezi Novemba. Mitaa hiyo nakuja kupita mwenyewe tena mguu kwa mguu kutoka taa mpaka taa.
Sawa Mheshimiwa.
Dr. Samia oye! Dr. Samia! Dr. Samia! Dr. Samia! Hii ndio serikali yake. Yeye ndio mkuu wa nchi. Wewe ukisikia milioni 50 maana yake zimeridhiwa moja kwa moja. Kwa hiyo mkurugenzi, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa madiwani, tumeshakubaliana hapa.
Wewe ni kwenda kupitisha, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha. Lazima Kigamboni yako ing'ae. Waheshimiwa madiwani, mmenisikia. Madiwani wenzangu, na mimi ni diwani pia, mmenisikia. Haiwezekani nyie madiwani Ruangwa kuwa na taa afu Kigamboni hakuna taa. Haiwezekani. Hapa ni manispaa bwana. Ili eneo la utalii hili bwana. Nimemwona mwenyekiti wa mtaa amefurahi furahi. Mwenyekiti wa mtaa oye! Mwenyekiti wa mtaa oye! Anatosha atoshi? Na change inabaki eh? Kwa hiyo barabara, tunajua barabara, hayo ndio mahitaji makubwa ya barabara. Na tuna barabara hii ya Kimbiji kutoka Avic Town mpaka Pemba Mnazi kilomita 24. Tuna barabara Kibada kupitia Mwasonga mpaka Kimbiji kilomita 51. Kuna barabara ya Buyuni mpaka Tundwi Songani. Alafu kuna zile barabara za mitaani kama vile kata za Somangila, Kimbiji, Pemba Mnazi, Kisarawe 2, Mji Mwema hapa, Vijibweni, Kibada. Nazo zote hizi nimepata taarifa na watu wa TARURA ziko kwenye mpango wa kuzirejesha kwenye uhai wake. Kwa hiyo meneja TARURA, shughulikia hii kama ulivyoahidi, na meneja TANROADS, barabara zako ambazo ni za TANROADS kama ambavyo umeeleza na kuhesabu barabara na pesa ulionayo, nataka tuone kazi ya ujenzi ikianza. Ndugu wananchi, kero kubwa nyingine ni kivuko. Hapo kivuko. Eneo hili tunayo changamoto, lakini tunakwenda mwisho wa changamoto kwa sababu leo hii tunatumia zile taxi, si taxi 1 na 2 ambazo pia hazitoshi. Tumelazimika pia hata watu wa LATRA kuelekeza magari yapite huko na ni mzunguko mrefu. MV Kinondoni, Kilindoni, Kigamboni. Maana ziko mbili. Kuna ile ambayo tumeipeleka Kenya, ile Magogoni, na hii nyingine. Hii tumeileta hapa kwa Songoro. Nimezungumza naye mchana baada ya kuwa mbunge ameeleza pale kwenye kikao chetu kwamba eneo hili lina shida kubwa. Nimempigia Songoro, anaendelea na kazi yake ya kuimarisha kivuko hicho ambacho tulikipeleka tarehe 7 mwezi wa 6. Tulisitisha huduma tarehe 7 mwezi wa 6. Atakapokamilisha kitarudi haraka, lakini hii kubwa ya Magogoni ambayo ilipelekwa mwaka jana mwezi wa pili kule nchini Kenya, tumemtuma Mheshimiwa Waziri yuko nchini Kenya kuona na kufuatilia ukamilishaji ili iweze kurudi na kazi ya usafirishaji irudi kama zamani. Eneo hili linahitaji kuliangalia zaidi upya. Na Mheshimiwa Rais amewahi kuzungumza sana kwamba waziri wa wizara hii aende Korea akatafuta kampuni zile kubwa zinazojenga vivuko vikubwa vinavyoweza kusafirisha watu eneo hili. Na kwa hiyo mpango wa serikali bado unaangalia eneo hili kuwa ni eneo muhimu la kuongeza vivuko na vivuko vipya ambavyo tena havitahitaji ukarabati wa mara kwa mara, bali ni kupitia kuona tu kama kuna tatizo la kiufundi, lakini sio kwa ubovu ambao unaweza kuwafanya wananchi wakahangaika kwa kipindi kirefu. Kwa sasa naomba sana muendelee kuwa na subira hiyo hiyo huku tukikimbizana mbio kuhakikisha kwamba hivi vivuko vyote vinakamilika, hiki kilichoko hapa Songoro na kile ambacho waziri yuko kule anakiangalia na kuona hatua waliofikia. Tuendelee na hizi sea tax mbili, namba 1 na namba 2 katika kipindi hiki ili tufikie hatua ya kurudisha nani yetu ili tuweze kutoa huduma hizo. Eneo hili nataka niendelee tu kuwasihi wazee wangu, vijana mnaofanya biashara, kina mama na wananchi wa Kigamboni kwa ujumla kwamba serikali iko kazini, inafanya kazi yake ya kuhakikisha kwamba vivuko vyote vinarudi na viweze kufanya kazi yake. Na kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na Mr. Songoro hapo Songoro Marine Ili akamilishe, afanye kazi usiku na mchana. Tulikuwa tumeshapata fedha, tumeshamlipa na hiyo ana kazi anaanza. Na Songoro ni mtu ambaye anajua matatizo yetu, kwa hiyo atafanya kazi hiyo kwa haraka zaidi. Na Songoro pia tumempa boti za kule Mwanza kwa ajili ya kwenda Kisarawe, lakini kwenda maeneo ya Buchosa, ya Ukerewe na Buchosa. Kwa hiyo anaendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo eneo hili niendelee kurudia tena, wana Kigamboni, tunatambua tatizo lililopo, tutaharakisha, tunatatua tatizo hili kwa haraka.